There is peace.
Katika nyumba ya Mungu kuna amani, kuna neema, kuna furaha.
There is grace. There is joy. Are you happy to be in the house of God?
Una furaha kuwa nyumbani mwa Mungu?
If you are happy to be in the house of God, can you shout hallelujah?
Piga kelele kama una furaha.
Do you have youth in the house?
Tuna vijana ndani ya nyumba.
If you are happy to be in the house of God, please can you shout hallelujah?
Haleluya!
Amen. Amen.
Amen.
Yeah, we are happy to see each and every one of you.
Tuna furaha kumuona kila mmoja wenu.
You are so welcome to Lampshine Church.
Karibuni sana kanisa la Lampshine.
Yeah, we love you.
Tunawapenda.
Lampshine Church, we are raising
Kanisa la Lampshine tunainua
spirit-filled role models
watu wa mfano ambao wamejaa Roho Mtakatifu, ambao wataenda huko maeneo ya ajira
who will go to the marketplace and impact
na kuleta badiliko katika maeneo hayo,
in the marketplace, wherever God has planted them.
popote ambapo Mungu atawapanda.
And I think you are one of them.
Na naamini wewe ni mmojawapo.
You come in church, you are empowered by the Holy Spirit.
Unakuja kanisani, unawezeshwa na Roho Mtakatifu, kisha unaenda nje na unang'aa.
Then you go out and shine. Hallelujah.
Haleluya!
Let us pray.
Tuombe.
Father God, I thank you for this wonderful day that you have made.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo umefanya.
Now, Lord, as I'm going to share your word,
Sasa Bwana, ninapokwenda kuwashirikisha neno lako, ninaomba kwamba Bwana Roho wako Mtakatifu ataniongoza kuzungumza Bwana
I pray, Lord, that your Holy Spirit will guide me to speak, oh God, that you want your children to receive.
kile ambacho nataka watoto wako wapokee.
In the mighty name of Jesus, I have prayed.
Katika jina kuu la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
I'm glad to see wonderful people of God.
Nafurahi kuona watu wazuri wa Mungu.
I'm glad to see one of my friends
Nafurahi pia kumuona mmoja wapo rafiki zangu,
or a business partner that we have done business some years back.
mshirika biashara ambaye tulishirikiana biashara miaka ya nyuma kidogo.
Thank you so much for coming, Sister Faith.
Asante sana kwa kuja dada Faith.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And I'm happy to see our friends, CUs.
Nafurahi pia kuwaona rafiki zetu CEOs za vyuo mbalimbali,
Wonderful people from ISW. God bless you.
watu wazuri wa Mungu kutoka ISW,
Wonderful people of God from DHSF.
kutoka DITCF.
Wow, wow. God bless you.
Mungu awabariki.
Okay, now open with me
Sasa fungua pamoja nami Mwanzo sura ya 39.
Genesis 39. Genesis 39.
Mwanzo sura ya 39,
And I'm going to read the whole chapter. It is only 23 verses.
na nitasoma sura nzima, ina mistari 23 tu.
Genesis 23.
Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 23.
Yeah, I believe medias, you are doing your job. Hallelujah.
Naamini watu wa media mnafanya kazi yenu.
Okay. Now, Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of the Pharaoh's officials, the captain of guard, bought him from Ishmaelites who had taken him there.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
The Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the house of Egyptian master.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
When his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did,
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Joseph found favor in his eyes, and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
From the time he put him in charge in his household and all that he owned, the Lord blessed the household of Egyptian because of Joseph. The blessing of the Lord was on everything Potiphar Had, both in the house and in the field.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
So he left in Joseph's care everything he had. With Joseph in charge, he did not concern himself with anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya mambo hayo,
Okay. And after a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me."
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami."
But he refused. "With me in charge," he told her, "my master does not concern himself with anything in the house. Everything he owns, he has entrusted to my care.
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and sin against God?"
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
And though she spoke to Joseph day after day, he refused to go to bed with her or even be with her.
Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye.
One day he went into the house to attend his duties, and none of the household servants was in sight.
Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani.
She caught him by his cloak and said, "Come to bed with me." But he left his cloak in her hand and ran out of the house.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
When she saw that he left his cloak in her hand and had run out of the house, she called her house servants. "Look," she said to them, "this Hebrew has been brought to us to make sport of us. He came in here to sleep with me, but I screamed."
Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, "Angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu."
When he heard me scream for help, he left his cloak beside me and ran out of the house.
Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje.
She kept his cloak beside her until his master came home.
Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
Then she told him this story that the Hebrew slave you brought us, okay, the Hebrew slave you brought us came to me to make sport of me.
Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, "Yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki.
But as soon as I screamed for help, he left his cloak beside me and ran out of the house.
Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje."
When his master heard the story of his wife, he told him, saying, "This is how your slave treated me." He burned with anger.
Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, "Mtumwa wako amenitendea mambo kama haya," hasira yake ikawaka.
Joseph's master took him and put him in prison, the place where the king's prisoners were confined. But while Joseph was there in the prison,
Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani.
the Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the
Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
So the warden put Joseph in charge of all those held in the prison, and he was made responsible for all that was done there.
Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
The warden paid no attention to anything under Joseph's care because the Lord was with Joseph and he gave him success in whatever he did.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
Today we are going to speak about the reward of faithfulness.
Leo
The reward of faithfulness.
tutazungumzia juu ya thawabu ya uaminifu.
Yes, thawabu ya uaminifu is correct, correct. Hallelujah.
Amen.
Amen. The reward of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
We are living in the world of unfaithful people.
Tunaishi katika ulimwengu wa watu ambao sio waaminifu.
But God wants us to see the reward of being faithful.
Lakini Mungu anataka tuone thawabu ya kuwa mwaminifu.
The world is wicked and its system is wicked.
Ulimwengu pamoja na mifumo yake imejaa uovu.
A lot of people,
Watu wengi
many who seem to achieve a lot of things and big things,
wengi ambao wanaonekana wanafanya mambo makubwa
they have achieved their success through unfaithful ways.
wamepata mafanikio hayo kwa njia ambazo sio za uaminifu.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
On 2008 Olympic,
Katika
Usain Bolt. Who knows Usain Bolt?
wangapi wanamfahamu Usain Bolt?
Who have heard about Usain Bolt?
Nani amewahi kumsikia?
Okay, Usain Bolt is a runner, right?
Ni mwanariadha.
Okay. Usain Bolt and his teammate for Jamaica,
Usain Bolt pamoja na mtu ambaye yuko kwenye timu yake kutoka wanariadha wenzake kutoka kule Jamaica
their teammates, the teammate, the team, yes, won the gold medal
walipata medali ya dhahabu
in the 4 times 100 meters relay.
katika mbio za mita 400.
Yeah, I think that's all. But, tell your neighbor, but.
Lakini mwambie jirani yako, lakini
In 2017,
mwaka 2017, miaka 9 baadaye,
9 years later, the International Olympic Committee,
kamati ya kimataifa ya Olimpiki wanaita IOC
they call it IOC, stripped Usain Bolt and his Jamaican team of their 4 times 100 meters gold medal.
waliwavua zile medali za dhahabu ambazo walishinda kipindi cha nyuma, Usain Bolt pamoja na wenzake.
Yes. Why?
Kwa nini?
Because of unfaithfulness.
Kwa sababu ya kukosa uaminifu.
I think they do a lot of investigation.
Nadhani walifanya uchunguzi mwingi,
They found out after their long investigation,
waligundua kwamba baada ya uchunguzi wa muda mrefu,
one of the teammates who known as Nesta Carter
mmojawapo ya wanariadha anayejulikana kwa jina la Nesta
was found guilty of doping.
alikutwa na hatia ya kutumia madawa ya kujiongezea nguvu.
My interpreter. In competitive sports,
Katika mashindano
doping
haya madawa ya kujiongezea nguvu
is use of banned athletic performance enhancing drugs,
ni inatumika na hao wanamichezo ili
performance enhancing,
kuongezea uwezo wa kufanya vizuri.
by athletic competitors
Na inatumika na wanariadha wanaofanya mashindano
as a way of cheating.
kama namna ya udanganyifu.
So they found that Nesta
Kwa hiyo wakagundua kwamba Nesta
was guilty of doping.
alikuwa ana hatia ya kutumia madawa hayo.
So Usain Bolt, the world champion,
Kwa hiyo Usain Bolt, champion wa dunia,
gone from zero to hero because of unfaithfulness.
alitoka kutoka kwenye kuwa vibaya na kuwa bora kwa sababu ya kukosa
Not him, but his teammate.
Si yeye moja kwa moja, lakini mwenzake waliokuwa katika timu moja.
So the gold medal
Kwa hiyo ile medali ya dhahabu iliondolewa.
was stripped. Hallelujah.
Haleluya!
Faithfulness is one of the important components that is required in the body of Christ.
Uaminifu ni mojawapo ya kiungo muhimu kinachohitajika katika mwili wa Kristo,
But sadly,
lakini inasikitisha,
it is rarely
ni adimu sana
found in the body of Christ,
kupatikana katika mwili wa Kristo, hata katika jamii zetu.
even in our societies. The church,
Kanisa, waamini ambao tunatarajia wao waaminifu,
the believers, whom you expect to be faithful, they are missing this important component.
wanakosa kiungo hiki cha muhimu.
Like what happened to this Jamaican team,
Kama kilichotokea kwenye timu hii ya wa Jamaika,
having a lot of people who are cheating
kuwa na watu wengi ambao wanafanya udanganyifu ili kufanikiwa,
to be successful. But later we have seen them even in our country
lakini pia tumeona hata katika nchi yetu
end up in disgrace.
wanaishia katika aibu.
Yesterday, Pastor Henry was reading a certain magazine,
Jana Mchungaji Henry alikuwa anasoma jarida fulani,
and in the front page,
na katika ukurasa wa mbele kabisa
there is a certain disgrace
kuna aibu fulani
of a certain big political leader. Is it a political government leader? Government leader.
ya aibu kubwa ya mtumishi wa serikali
Yes, who has been promoted recently.
ambaye alipandishwa cheo hivi karibuni,
And he became a big person, I think, in Zanzibar.
na akawa mtu mkubwa sana nadhani kule visiwa vya Zanzibar, lakini wakamkuta na hatia.
But they found him guilty. I think he was sleeping around with his housemaid, something like that.
Nadhani alikuwa anajihusisha na mambo ya zinaa.
Big person.
Mtu mkubwa,
Unfaithfulness.
kukosa uaminifu.
So from yesterday, it means he moved from hero to zero
Kwa hiyo kuanzia jana, na maana ametoka katika ule ukuu na sasa si kitu,
because of unfaithfulness.
kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But God is looking for faithfulness.
Lakini Mungu anatafuta uaminifu.
Let us see
Tuone
what happened.
nini kilitokea, nini kinatokea
What happened when we become faithful?
tunapokuwa waaminifu.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako, tuone
Let us see what happened when we walk in faithfulness.
nini kinatokea tunapotembea katika uaminifu.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
In these verses that we have read,
Katika mistari hii ambayo tumesoma kutoka ile sura ya Mwanzo sura ya 39,
from Genesis 39, Genesis is among the Pentateuch books,
Mwanzo ni mojawapo ya vile vitabu,
Pentateuch 5,
ni katika vile vitabu vitano
yeah, which are written by Moses.
ambavyo vimeandikwa na Musa, viko katika Agano la Kale.
They are in the Old Testament. It is believed that Genesis was written between year 10450 to 10410, there, before Christ.
Inaaminika viliandikwa kati ya mwaka 1450 na 1410 kabla ya kuzaliwa Kristo.
Yeah, before. Yes. And it was written, the book of Genesis was written to record the creation of the world and the desire for God to set his people apart to worship him.
Na inaaminika kiliandikwa ili kuonyesha rekodi ya uumbaji na ile haja ya Mungu kuwatenga watu wake.
Now, if you go to Genesis 37 to 50,
Na ukienda katika ile Mwanzo sura ya 37 mpaka 50,
it provides a story of an amazing man named Joseph.
inatoa habari nzuri sana kuhusiana na mtu alikuwa anaitwa Yusufu.
Who was Joseph?
Yusufu alikuwa ni nani?
Joseph was 11th child of Jacob.
Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 wa Yakobo,
And he was a firstborn to his favorite wife, Rachel.
na alikuwa ni mtoto wa kwanza kwa mkewe kipenzi Raheli.
Because he came from a favorite wife,
Kwa sababu alitoka kwa mkewe ambaye alikuwa anampenda,
he was his favorite son.
alikuwa ni mwanae wa kiume bora kuliko wote.
And Jacob made an ornate robe for his son Joseph.
Na Yakobo alimtengenezea mwanae vazi ambalo lilikuwa lina rangi mbalimbali.
This favoritism, it made his siblings, his brothers, to hate him so much.
Huu upendeleo ilifanya ndugu zake wamchukie Yusufu sana,
But they hated him more
lakini walimchukia zaidi
when he told his brothers that he had a dream that his brother and the family and the father,
alipowaambia ndugu zake ya kwamba alipata ndoto kwamba familia nzima
they were born before him.
walikuwa wakiinama mbele zake.
So they hated him more and plotted to kill him.
Kwa hiyo walimchukia zaidi na wakapanga njama za kumuua.
In the process to kill him,
Katika mchakato wa kutaka kumuua,
his eldest brother, Reuben,
kaka yake mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Reuben, alikataa huo mpango.
he objected that. He said, no, let us don't kill him.
Akasema hapana, tusimuue,
Let us throw him in a cistern, in a pit.
tumtupe ndani ya kisima.
Yes, but Reuben did that because he wanted to come later and rescue him.
Na lakini alisema hivyo ili apate nafasi ya kuja kumuokoa baadaye.
So they threw him in the pit.
Kwa hiyo wakamtupa ndani ya kile kisima,
And later, when they were there,
lakini baadaye wakiwa wako pale bado
the Ishmaelite merchants,
na wafanyabiashara wa Kishmaeli
they passed by.
wakapita pale,
And Judah, his brother,
na Yuda kaka yake,
he suggested, why can't we sold him in slavery?
kwa nini tusimuuze akawe mtumwa?
You know, when people are tired of your success,
Unajua watu wakishachoka mafanikio yako wanaweza wakakuuza.
they can sell you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then, to make the long short story, they sold him.
Na kufupisha habari, wakamuuza.
That's when we come to chapter 39 that we have read.
Na sasa ndo tunakuja kwenye ile sura ya 39 ambayo tumesoma.
This Ishmaelite merchant,
Hawa wafanyabiashara wa Kishmaeli
they sold him to a high-ranking official known as Potiphar,
wakamuuza kwa kiongozi mkubwa aliyekuwa anaitwa Potifa,
who was the pharaoh's of one of the pharaoh's official,
ambaye alikuwa mmojawapo wa viongozi wa Farao,
and he was the captain of guard.
lakini pia alikuwa ni kapteni wa ulinzi.
But Joseph was faithful.
Lakini Yusufu alikuwa ni mwaminifu.
Due to his faithfulness,
Kwa sababu ya uaminifu wake,
God blessed Joseph in the house of Potiphar.
Mungu alimbariki Yusufu akiwa ndani ya nyumba ya Potifa.
He excelled in his duties,
Alifanya kwa ubora kazi zake,
and he became one of the Potiphar most trusted servants.
akawa mmojawapo wa watumishi wa Potifa ambao alikuwa anaaminiwa sana.
And Potiphar made him in charge of all the servants.
Na Potifa akamfanya kuwa kiongozi wa watumwa wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Due to Joseph's faithfulness,
Kwa sababu ya uaminifu wa Yusufu,
the devil was not happy.
shetani hakufurahia.
When you are faithful, the devil is just there watching.
Ukiwa mwaminifu, shetani yuko pale tu anakutazama.
So his faithfulness was tested.
Kwa hiyo uaminifu wake ulijaribiwa.
Now, the Madam Boss,
Sasa yule mama mwenye nyumba,
the Mrs. Potiphar,
mke wa Potifa,
saw that Joseph was well built and handsome.
alimuona Yusufu ni kijana ambaye ana mwili mzuri na anavutia.
So she wanted to become a sugar mommy.
Kwa hiyo akataka awe shangazi.
I didn't know that they call her Shangazi. Oh my God. They call them Shangazi. Oh Jesus. Jesus come. Jesus come. Hallelujah. Oh, so they're Shangazi.
Haleluya.
I saw one Shangazi yesterday on the social media. Who saw that news yesterday? Eh? One Shangazi is crying for Rambirambi Monday.
Haleluya.
Now this mom, the madam boss, they call them boss lady.
Kwa hiyo huyu mama mwenye nyumba, wanaoita maboss lady hao,
She seduced Joseph.
akamtongoza Yusufu.
But Joseph Look at your neighbor.
Lakini Yusufu, hebu mwangalie jirani yako tafadhali.
And me, I look to my husband.
Na mimi na yeye anamwangalia mume wake.
But Joseph was faithful.
Lakini Yusufu alikuwa ni mwaminifu.
Now, come back to today's world.
Sasa naomba turudi kwenye ulimwengu wa leo sasa.
This age.
Zama hizi
Somebody found a chance like Joseph.
mtu amepata fursa kama Yusufu.
Hey, I can see your faces. I don't have any other way to add on that. You have answered my question.
Sitaongeza lolote kwa sababu ni fursa.
Because it's his advantage. Many people, they want to go like that. We call it what?
Sereleko.
Slope. Kitonga. So many men will be happy.
Kwa hiyo wanaume wengi wangefurahia mtumishi, mke, mama mwenye nyumba yuko hapa, lakini Yusufu alikuwa ni mwaminifu.
A servant. Madam Boss is here. But Joseph was faithful. Hallelujah.
Haleluya.
He said to himself,
Akajiambia yeye mwenyewe,
how can I do such a wicked thing and a sin to my God?
nitendeje kitu kiovu kama hiki mbele za Mungu wangu na dhambi mbele za Mungu?
And sin against God? Mind you, this lady
Kumbuka huyu mwanamke
was seducing her not only one day,
na amekuwa akimfuatilia sio siku moja tu, siku hadi siku.
day after day. You know, devil never gets tired, yeah?
Unajua shetani huwa hachoki.
Hallelujah. We are told in 1 Peter
Haleluya. Tunaambia katika Petro wa kwanza
chapter 5 verse 8
ile sura ya 5 mstari wa 8
to be alert and sober mind, because our enemy the devil
kwamba tuwe macho, kwa sababu adui yetu shetani
prowl like a roaring lion,
anazunguka zunguka kama simba angurumaye akiyatafuta mtu ammeze.
looking for who will devour. The devil never gets tired.
Shetani huwa hachoki.
The devil never gets tired.
Shetani huwa hachoki.
Hallelujah.
Haleluya.
Potiphar did not get tired.
Kwa nini mke wa Potifa hakuchoka?
One day, when there were only two of them in the house,
Siku moja walipokuwa wawili pekee ndani ya nyumba, akamtongoza na akashika nguo yake.
she seduced her and caught her cloth. I want to show the example. You have a, yeah, please come with your shawl. Come with it.
Njoo na mtandio wako tafadhali.
Yeah, please come. How you can be a man? Come Eliud. Take this shawl. This is a cloak. A cloak is something like in suit, right?
Ilikuwa hivi.
Hivi.
Ije huku. Kama hivi, yani kama koti fulani.
So there were only two of them in the house.
Kwa hiyo walikuwa wawili tu ndani ya nyumba.
Then the madam,
Sasa mama mwenye nyumba sasa, leo nimekupata.
today I caught you. We are. But what did Joseph
Yusufu akakimbia.
Clap, clap for Joseph.
Pigia makofi Yusufu.
He went. Hallelujah.
Haleluya.
That's the power of faithfulness.
Na hiyo ndio nguvu ya uaminifu.
Because unfaithful person will say, you know, she caught me.
Kwa sababu mtu asiye mwaminifu angesema, unajua alinishika, nitafanyaje sasa?
What will I do there? I have nothing to do.
Mimi sina cha kufanya.
Yeah, just imagine that. And other unfaithful people will say, yes, yes, I really have any way.
Hebu pata picha. Na wengine wanamsupport.
But Joseph,
Lakini Yusufu akakimbia.
hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Joseph was faithful.
Yusufu alikuwa mwaminifu.
In her anger,
Katika hasira yake, yule mwanamke mwenye nyumba
the madam boss accused Joseph of attempt rape.
akamsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka.
And Joseph was put in prison.
Na Yusufu akawekwa gerezani.
But in prison, though he was there with false accusation,
Lakini kule gerezani, japo alienda kule kwa kuonewa, Mungu alikuwa pamoja naye.
God was with him. The reward of faithfulness.
Thawabu ya uaminifu.
Even when they put you in prison,
Hata wakikuweka gerezani, endelea kuwa mwaminifu.
keep on being faithful. Keep on being faithful.
Endelea kuwa mwaminifu.
There is a reward.
Ipo thawabu.
Tell your neighbor, there is a reward for the faithfulness.
Mwambie jirani yako ipo thawabu kwa uaminifu wako.
There is a reward.
Ipo thawabu.
Stick to it.
Endelea kushikilia hapo hapo.
In prison, he prospered.
Kule gerezani alifanikiwa.
God granted him favor.
Mungu
He received favor in the eyes of prison warden.
Akawa na kibali mbele ya kiongozi wa wafungwa.
It reaches a point in verse 23, the last verse.
Inafika mahali ule mstari wa 23, mstari wa mwisho,
He said, the warden paid no attention to anything under Joseph's care.
anasema kwamba yule kiongozi wa wale wafungwa hakuangalia lolote lililokuwa mikononi mwa Yusufu.
And you will see in chapter 40 and 41, I will not read,
Na unaweza kuona katika sura 40 na 41, sitasoma.
the life of Joseph in prison and post-prison.
Unaona maisha ya Yusufu ndani ya akiwa gerezani na baada ya kutoka.
While he was there, he was able to interpret the dream for his fellow prisoners.
Akiwa kule aliweza kutafsiri ndoto za wafungwa wenzie,
And one of them happened to be a cupbearer for Pharaoh.
na mmojawapo alikuwa ni mnyweshaji wa Farao.
Due to Joseph's interpretation, he was restored back to his position.
Kwa sababu ya ile tafsiri ya ndoto iliyofanyika na Yusufu, aliweza kurudishwa katika nafasi yake.
And Joseph asked him, I know you work for a big man of this nation.
Na Yusufu akamwambia, ninajua unafanya kazi chini ya mtu mkuu sana,
You are working under the president or the king.
uko chini ya rais au mfalme.
Please, can you help me to share with him that I'm here false accused? I'm false accused.
Tafadhali mwambie niko hapa nimeonewa.
I did not attempt to rape Madam Boss.
Sio kwamba nilitaka kumbaka mama mwenye nyumba,
The cupbearer, like others.
yule mnyweshaji, kama watu wengine.
Ah, tuko pamoja Yusufu, tuko pamoja. We are together. Immediately when I go there, I will tell my master that there is a prisoner there who is false accused.
Nikitoka tu hapa nitamwambia bwana wangu kwamba kuna mfungwa kule.
Don't worry.
Wewe usijali, usiwe na wasiwasi.
Tuko pamoja mtu wangu, don't worry.
We are in this together, don't worry.
That's why I hated this word, tuko pamoja.
Ndio maana hili neno tuko pamoja nilichukia.
Because when he went back, he forgot about Joseph.
Kwa sababu alivyorudi kule akamsahau kabisa Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
But, say, but God is faithful.
Lakini sema, lakini Mungu ni mwaminifu.
Pharaoh has a troubling dream.
Farao akapata ndoto ambayo ilikuwa inamsumbua.
And that's when
Na hapo ndipo
this unfaithful cupbearer,
huyu mnyweshaji ambaye sio mwaminifu akasema, Bwana, nimekumbuka
Master, I remembered there is a certain guy when we are in prison.
kuna jamaa mmoja tulipokuwa kule gerezani
He has a gift for interpretation of dream.
ana karama ya kutafsiri ndoto.
And Joseph was brought there.
Na Yusufu akaletwa pale akatoa tafsiri ile ndoto,
He interpreted the dream. And the rest was history. He became the prime minister of Egypt.
na baadaye akaja akawa waziri mkuu wa Misri.
There is reward in faithfulness.
Ipo thawabu katika uaminifu.
Let it be your chorus today. There is reward in faithfulness.
Na ukawe wimbo wako leo kwamba kuna thawabu katika uaminifu.
What is faithfulness?
Uaminifu ni nini?
Faithfulness, Wikipedia says,
Uaminifu, Wikipedia inasema uaminifu inamaanisha
faithfulness means unfailingly remaining loyal to someone or something.
kubaki kuwa mwaminifu pasipo kushindwa kwa namna yoyote,
Yeah, to someone or to something.
kwa kitu au mtu,
And putting the loyalty into consistent practice
na huo uaminifu ukawa na mwendelezo
regardless of extenuating circumstances.
pasipo kujali hali yoyote.
It means keeping one's promise no matter the prevailing circumstances.
Na maana mtu kutunza ahadi yake pasipo kujali kitu chochote.
What faithfulness is not
Kitu ambacho uaminifu sio
is being successful or being small or insufficient or poor.
ni yani uaminifu sio kwamba ni tajiri au ni maskini au ni kukosa kitu fulani.
Yeah, because many people, they equate faithfulness with success or with poverty.
Kwa sababu watu wengi wanalinganisha uaminifu ama na utajiri au umaskini.
Many people have entered into trouble
Watu wengi wameingia katika matatizo
by getting into relationship with poor people or successful people,
kwa kuwa na mahusiano na watu ambao aidha ni matajiri au maskini,
thinking maybe because he's poor, when I help her, she'll be faithful or he'll be faithful to me.
wakifikiri kwamba kwa sababu ni maskini nikimsaidia atakuwa mwaminifu kwangu.
Or other thinking, because he's successful, he has everything,
Au wengine wakifikiri kwa sababu ni mwenye mafanikio na kila kitu atakuwa mwaminifu.
he'll be faithful.
But that is not, don't equate success or failure with faithfulness. Faithfulness is from, it comes from inside.
Usilinganishe uaminifu na mafanikio au kutokufanikiwa, unatokea ndani.
Second, faithfulness is not spending a lot of time with someone or hanging a longer period with someone.
Kitu cha pili, uaminifu sio kukaa na mtu au kukua na mtu muda mwingi.
You may be working somewhere for like 10 years or 5 or 3 years,
Unaweza kufanya kazi mahali miaka 3, miaka 10, lakini si mwaminifu.
but you are not faithful. Some people may be in relationship for many years.
Watu wengine wanaweza kaa katika mahusiano kwa miaka mingi,
They are just sticking there, not because of faithfulness.
wako tu pale, sio kwa sababu ni waaminifu.
So don't equate faithfulness with staying with someone in longer period or somebody has stayed with you in longer period.
Kwa hiyo usilinganishe uaminifu na kukaa mahali au kuwa na mtu kwa muda mrefu.
Also, faithfulness is not a positive facial expression.
Pia uaminifu sio kuwa na muonekano ambao ni chanya.
I may be laughing at you all the time. My sister,
Naweza nikawa nakuchekea muda wote, wewe ni dada yangu.
you are my sister. God, what shall I render to you for my sister?
Mungu, nirudishie nini kwa huyu ndugu yangu?
And after a few minutes, I meet Sister Agape.
Baada ya muda mchache nakutana na dada Agape pale.
Open.
Upendo.
She thinks she knows English. She thinks she's the best interpreter.
Anajua.
And maybe Agape will ask me, but you say you love her and you are affirming her all the time. Say, I just to make her feel good.
Lakini nataka tu ajisikie vizuri.
Unfaithfulness.
Kukosa uaminifu.
So don't equate faithfulness with positive facial expression.
Kwa hiyo usilinganishe uaminifu na mtu kuwa na muonekano chanya au kukufurahia.
Let's quickly see the attributes of faithfulness.
Haraka kidogo tuangalie sifa za uaminifu.
Faithfulness goes with holiness.
Uaminifu una utakatifu.
Leviticus 19, chapter 2,
Mambo ya Walawi sura ya 19,
verse 2.
Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 2
Leviticus 19:2, it says, Say to all the people of Israel, behold, for I am the Lord your God, I am holy.
inasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
To be faithful, we should be holy.
Kuwa mwaminifu lazima tuwe watakatifu.
Holiness is to be set apart.
Kuwa mtakatifu ni kutengwa.
To be set apart, that is not God, or that is not of God.
Kutengwa mbali na kile ambacho si cha kimungu. Japo anaishi ndani ya Misri,
He came from Israel, where they worship one true God.
alitokea Israeli ambapo wanamwabudu Mungu mmoja wa kweli,
And he knows that he is separated.
na anajua kwamba yeye ametengwa.
As a child of God, you need this attribute, holiness.
Na kama mtoto wa Mungu unahitaji sifa hii, utakatifu.
That's why when Madam was seducing him,
Na ndio maana yule mama mwenye nyumba alipokuwa akimtaka,
he said, how can I do such a wicked thing and sin against my God? That is holiness.
na ndio maana alikuwa na mwitikio kwamba kwa nini amkosee Mungu? Huo ni utakatifu.
Second attribute of faithfulness
Sifa ya pili ya uaminifu
is commitment.
ni kujikita.
Joseph was full committed
Yusufu alikuwa amejikita hasa
to his faithfulness, to his God, to his master Potiphar,
katika uaminifu wake kwa Mungu wake, kwa bwana wake Potifa,
to his mistress, the Madam Boss,
kwa mke wa bosi wake,
to the prison warden,
kwa yule kiongozi wa gerezani,
even to his fellow servants and his fellow prisoners.
hata kwa watumishi watumwa wenzie na wafungwa wenzie.
He didn't have a partial commitment.
Hakuwa na kule kujikita kwa nusunusu.
If it is other people that we see in this age,
Kama ni watu wengine tunaoona katika zama hizi,
he should have committed to his master, Potiphar, to everything that he requests him.
angeheshimu kile ambacho anasema bwana wake,
But to the madam,
lakini kwa huyu mke wake
he might have a partial commitment.
Kwa huyu mke wake pengine angekuwa na ule kule kujikita au uaminifu na utii kwa sehemu, sio 100%, kwa sehemu.
Partial. Hallelujah.
Haleluya!
But he was fully committed.
Lakini alikuwa amejikita kabisa.
It is very unfortunate
Ni kwa bahati mbaya sana
we have people who have partial commitment.
tunao watu ambao wana
Partial. Yani,
kwa sehemu,
au nusu nusu.
yes,
Yes. Partial commitment, or we can say conditional commitment.
au wana kule kujikita
Commitment.
kama uaminifu au utii au kujitoa.
Kujitoa.
Yes, kujitoa, lakini kulingana na mtu au mazingira.
Yes. They play cards.
Wanacheza karata.
Now I'm dealing with pastor.
Sasa niko na mchungaji, nitaonyesha kule kujitoa.
I'll show commitment. I'm dealing with usher.
Niko na mhudumu, nitaonyesha rangi zangu halisi.
I'll show my true color. That is partial or conditional commitment.
Huko ni kujitoa kulingana na mazingira au kwa sehemu.
Others, they will show commitment
Wengine wataonyesha kujitoa
if they expect something in return.
kama wanatarajia kupata kitu kutoka kwa huyo mtu.
But Joseph was committed.
Lakini Yusufu alikuwa amejitoa kweli kweli.
Third,
Sifa ya tatu, uvumilivu.
patience. Hallelujah.
Haleluya!
Faithful people are patient in every circumstance,
Watu ambao ni waaminifu huwa wavumilivu katika hali zote,
even in the middle of challenges.
hata katikati ya changamoto.
Hallelujah.
Haleluya!
Joseph was patient.
Yusufu alikuwa ni mvumilivu.
Remember, he was betrayed by his brothers,
Kumbuka alikuwa amesalitiwa na ndugu zake,
seduced by Potiphar's wife,
alikuwa ametongozwa na mke wa Potifa,
then false accused,
lakini pia akasingiziwa, akapelekwa gerezani,
sent to prison. But he still was patient,
lakini bado alikuwa ni mvumilivu
even in the difficult situation.
hata katika hali ngumu.
What are you going through?
Wewe unapitia nini?
Joseph was consistently patient.
Yusufu alikuwa ni mtu mvumilivu katika hali ya mwendelezo.
Be patient.
Kuwa mvumilivu, utatoka hapo.
You are coming out. Don't compromise.
Usishushe viwango,
Don't compromise because the situation is tough.
usishushe viwango kwa sababu hali ni ngumu.
You know, sometimes in the world,
Unajua, wakati mwingine katika huu ulimwengu
they will ask you embarrassing questions.
watakuuliza maswali ya kukuaibisha.
They can ask you, hey, Upendo, when will you get married?
Wanaweza kuuliza, "Hey, Upendo, lini unaolewa?
Ah, Upendo, get married. We want to shine that day, Upendo.
Tunataka kupendeza, hebu fanya jambo."
Do something, bwana. That is embarrassing questions.
Hiyo ni maswali ambayo yanaaibisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Even when they are asking you as a single,
Hata wanapokuuliza wewe mtu ambaye uko single,
when, show me your fiancé. When are we going to celebrate?
nionyeshe mchumba wako, lini tunasherekea?
And you know how things are in your side.
Na ukiangalia mambo yako huku,
Be patient.
kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu.
Be patient. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Tell your neighbor, be patient.
Mwambie jirani yako kuwa mvumilivu, usishushe viwango.
Don't compromise. Either they'll ask you, where's your baby?
Wengine watakuuliza mtoto wako yuko wapi?
You have a baby.
Una mtoto?
Show me your baby.
Nionyeshe mtoto wako, niambie jina, majina ya mtoto wako, ya watoto wako.
Tell me your baby names. Hold on.
Tulia, ishikilia hapo hapo, kuwa mvumilivu.
Hold on. Be patient. Hallelujah.
Haleluya.
And other they ask you, what are you doing for a living?
Na wengine watauliza unafanya nini kujiingizia kipato?
Where do you work? Where do you work? Eh?
Unafanya kazi wapi?
Eh? Eh? Where do you work? Eh?
Unafanya kazi wapi?
Eh? Eh? Other they want to see your salary slip.
Wengine wanataka kuona mshahara wako ni kiasi gani, na wakati hamna chochote unajishughulisha unakaa unamsubiri Bwana.
Why you don't have anything to do? You are just waiting for the Lord. Don't compromise.
Usishushe viwango, kuwa mvumilivu.
Be patient. Hallelujah.
Haleluya.
And other they know you are still searching for a job.
Na wengine wanajua bado wanatafuta kazi, wanakuuliza
They will ask you, when will you be employed, Bwana?
lini bwana utaajiriwa wewe?
Hey, you.
Wewe
Maybe your parents, they are calling you. Hey, hey.
Na wazazi sometimes,
If you have not been employed in the city, come in the village, there are a lot of farm here.
kama hujaajiriwa kwa mjini, rudi kijijini ulime.
Embarrassing questions.
Maswali ambayo yana kuwa mvumilivu.
Be patient.
Kuwa mvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us see if it will work. Just wait, wait. There are some few minutes to see. Hallelujah.
Haleluya.
Others they ask you,
Wengine watakuuliza
for us pastors now.
kwa sisi, kwa ajili ya wachungaji sasa.
Hey, pastor, I heard you are a pastor.
Nimesikia wewe ni mchungaji siku hizi.
Hey, tell me.
Niambie.
Hey, how many members do you have?
Una washirika wangapi mpaka sasa hivi?
Eh?
Washafika 100 nini?
You read here. It is here.
Ah, no. Oh.
Do you have 100? Or 200?
Wamefika.
Ah, you it is 200.
Ah, wewe ndio utakuwa na 200.
I know you. But patience.
Lakini uvumilivu.
Knowing one day God will intervene.
Ukijua kwamba siku moja Mungu ataingilia kati.
God will do something.
Mungu atafanya kitu.
Just wait for the Lord.
Msubiri tu Bwana.
Joseph waited.
Yusufu alisubiri hata katika gereza alisubiri.
Even in the prison. He waited. Hallelujah.
Haleluya.
Another they ask for us pastors.
Na wengine atauliza tena kwa wachungaji.
How many couples in church? A lot of business people, right?
Kuna wanandoa wangapi?
Yeah?
Watu wafanya biashara, watu wakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Brethren, don't pack your bag yet. Don't pack your bag yet. Don't pack your bag yet.
Usichukue begi. Usipaki begi lako.
Yeah, usikate.
Usikate tamaa.
Your miracle is on the way.
Muujiza wako uko njiani.
Your miracle is on the way.
Muujiza wako uko njiani.
Faithful people are not lukewarm.
Watu ambao ni waaminifu sio vuguvugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God said in Revelation 3:16 that he will spit out the lukewarm people.
Kwa sababu Mungu amesema katika Ufunuo 3:16 kwamba atawatapika
People who are neither hot, neither cold.
watu ambao si moto si baridi, watu wa njia mbili,
The double-minded people who prioritize their issues other than God's will.
wakitanguliza mambo yao binafsi badala ya mapenzi ya Mungu,
Who are all on Sunday. On Sunday, they are holy.
ambao ni watakatifu Jumapili tu wanatembea namna hiyo.
They walk like this. Oh, praise the Lord. Amen. Oh, God is so good.
Mungu ni mzuri sana.
From Monday to Saturday, oh my God, they are assistant Lucifer for the thing they are doing.
Ikifika Jumatatu mpaka Jumamosi wasaidizi wa kwa mambo anayoyafanya.
That is not faithfulness.
Huo sio uaminifu.
Faithfulness, faithful people, they don't compromise despite the setback.
Uaminifu, watu ambao ni waaminifu
Tell your neighbor that.
hawashushi viwango bila kujali kinachowarudisha nyuma au changamoto.
They don't compromise
Hawashushi viwango
regardless the setback.
bila kujali kizuizi.
Joseph faced a lot of setback.
Yusufu alikutana na vizuizi vingi sana kutoka kwa familia yake kwanza, alipokuwa mtumwa, lakini hakushusha viwango.
From his own family to where he was a slave, but he did not compromise. Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
What will you do when you are fiercely tempted?
Utafanya nini ambapo unajaribiwa kweli kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
Fiercely tempted.
Unajaribiwa kwa namna ngumu sana kama Mkristo.
As a Christian, maybe you find you are in place.
Mfano,
You are in place. You are in position.
uko mahali, uko kwenye nafasi fulani,
When to reach your goal,
ili kufikia lengo lako inabidi utoe rushwa
you have to give bribe or you have to practice sexual immorality.
au inabidi utoe rushwa ya ngono.
Okay, for those who are in school,
Na wale ambao wako shule,
you have 6 supplementary.
una sub 6.
I don't know if that is practical.
Sijui kama hiyo ni halisi.
Is it practical?
Inawezekana
Because I've seen, in our days, I've seen somebody with 8 supplementary. 6 supplementary.
sub 6, na hapa na yule mhadhiri yuko hapa
And here, the lecturer is here. Give me this much.
anakwambia anipe pesa kiasi hiki na tutazifuta zote.
Give me this amount. You clear them all. The other one said, just sleep with me.
Na mwingine anasema lala
And all supplementary will go.
Na hizi safu zote anazitoa.
What will you do?
Utafanya nini?
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako.
Look him or her at his face or her face.
Mwangalie machoni.
What will you do?
Utafanya nini?
What you are a born again Christian.
Umeokoka, Mkristo uliokoka.
Fire for Jesus. Casting demons.
Kitoa mapepo.
And here is the temptation to sin against your God.
Na hapa liko jaribu kuona ili umtende Mungu wako dhambi.
What will you do?
Utafanya nini?
Maybe you have a fiancé
Pengine una mchumba na alikuahidi, nitakuoa, nitakuoa bwana.
and he promised, I will marry you. I will marry you.
Na watu wote ambao mnalingana umri wote wameolewa.
All of them, they are married. What will you do?
Utafanya nini?
A born again Christian, filled with the Holy Spirit.
Mkristo uliokoka, umejaa Roho Mtakatifu, utafanya nini?
What will you do? Don't compromise.
Usishushe viwango.
Tell your neighbor, don't compromise.
Mwambie jirani yako usishushe viwango.
Shake him, shake him or her.
Tikise.
Don't compromise. Do like this.
Shusha viwango.
Don't compromise, my sister, my brother.
Don't compromise.
Remain faithful.
Baki mwaminifu.
Quickly, let us see the areas where you can be tested.
Tuangalie maeneo ambayo unaweza ukajaribiwa.
Your faithfulness can be tested to your God
Uaminifu wako unaweza ukajaribiwa kwa Mungu wako, kuona kama wewe ni mwaminifu.
to see if you are faithful. If you want to know if somebody is faithful,
Ukitaka kujua kama mtu ni mwaminifu,
first check his faithfulness to his God.
kwanza angalia uaminifu wake kwa Mungu wake.
That is what I was taught when I was a young girl or a young lady like you.
Hicho ndicho nilichofundishwa nilipokuwa mabinti, nilipokuwa binti kama nyinyi.
So when people, they are coming,
Kwa hiyo watu walipokuwa wanakuja wanataka kunioa, kigezo cha kwanza,
they want to marry me, the criteria, fear of God.
hofu ya Mungu.
Fear of God.
Hofu ya Mungu.
If you don't fear God, come with your six pack or pack six.
Kama huogopi Mungu, njoo na six pack zako,
I'm not interested.
wala sina muda na wewe.
And I thank God for that.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
I declare that I did not make a mistake.
Na nakiri kwamba sikufanya makosa,
Because this man, he feared his God.
kwa sababu huyu baba alimuogopa Mungu wake,
Because he's faithful to his God, automatically
kwa sababu ni mwaminifu kwa Mungu wake, na moja kwa moja
he will be faithful to me.
atakuwa mwaminifu kwake pia.
But here come a man.
Lakini hapa anakuja mwanaume
Six pack or pack 6 or 90, that is man. I don't understand. Whatever you call it. He's walking like, how do they walk? In our days, ndivyo walikuwa akiwalk.
alikuwa anadunda,
And he's famous. Every girl wants him.
ana kila mwanamke anamtaka, lakini haombi, hafungi,
But he don't pray. He don't fast. He don't attend fellowship or church.
hahudhurii ibada za katikati au kanisani, si mwaminifu hata kidogo kwa Mungu wake.
He is not faithful at all to his God. Nipeni basi majibu. You don't need somebody like that.
Haumuhitaji mtu wa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be tested also
Utajaribiwa pia
to other people's possession.
kwa mali ya watu wengine.
How do you handle
Unatunzaje au unaziangaliaje mali za watu wengine?
other people's possession? You are employed.
Umeajiriwa, unafanyaje kazi yako?
How do you handle your job? Do you go at your work on time?
Unaenda kazini kwa wakati?
You know, I'm here with my English teacher. Do you go on time at work?
Unaenda kazini kwa wakati?
Uh-huh. You are running as other people's business.
Unaendesha biashara za watu wengine?
Are you faithful?
Wewe ni mwaminifu?
Are you faithful?
Wewe ni mwaminifu?
How do you handle other people's business?
Unashikaje au unasimamiaje biashara za watu wengine?
In church, you are given certain responsibilities.
Kanisani unapewa majukumu fulani, wewe ni mwaminifu?
Are you faithful? Hallelujah.
Haleluya.
A year ago, a prominent pastor in Tanzania,
Mwaka uliopita mchungaji mmoja mkubwa sana Tanzania
he was penalized by his church.
alipigwa, aliambiwa alipe fidia, adhabu.
No. Adhabu.
Adhabu. Alipata adhabu kutoka kwa kanisa lake
Yeah, by his church or denomination.
au yeah, dhehebu lake,
There. Yeah, because he said Christian youth,
kwa sababu alisema vijana wa Kikristo si waaminifu.
they are not faithful. That issue raised a big discussion in the social media.
Hilo jambo lilileta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Some say he was wrong.
Wengine walisema hakuwa sahihi,
Some say he was right. He was right.
wengine walisema yuko sahihi,
Some say, yeah, he's right. He was right, but he communicated the message in a wrong way.
wengine wakasema alikuwa sahihi lakini hakuwasilisha ujumbe vizuri.
But there was a message there.
Lakini kulikuwa kuna ujumbe pale, ujumbe mkubwa sana,
Very important message. Because he recommended the youth from other religions.
kwa sababu alishauri watu waajiri watu kutoka katika imani nyingine.
Let us examine ourselves.
Kwa hiyo tujiangalie.
Are we faithful when we are with other people's possessions?
Je, sisi ni waaminifu na mali za watu wengine?
Joseph was faithful
Yusufu alikuwa mwaminifu.
in Potiphar's house, in one place. So it means he was consistently faithful.
Ina maana alikuwa mwaminifu kwa mwendelezo tangia nyumbani kwa Potifa na hata gerezani.
That's why Potiphar did not care what is going on there except the food.
Ndio maana yeye Potifa hakujali kabisa kinachoendelea isipokuwa kwa chakula chake tu.
Even the warden prison the same.
Hata yule kiongozi wa kule gerezani vivyo hivyo.
He didn't get attention to the thing that he put care under Joseph.
Hakujali yale mambo ambayo ameweka chini ya Yusufu.
That's the people that we want to raise in this church.
Na hao ndio watu ambao tunataka kuwainua katika kanisa hili.
If you want to become a spirit-filled role model,
Kama unataka kuwa mtu ambaye ni mwenye wa mfano aliyejaa Roho Mtakatifu,
we will do a reference to your office
tutaangalia kule ofisini kwako,
to do a reference check.
kuangalia kukagua kule ofisini kwako.
How is Agape doing? How is Agape doing?
Agape anafanyaje kule kazini?
Is she coming at office on time?
Anakuja ofisini kwa wakati?
How is she? Is she handling well your positions? Is she faithful?
Je, ni mwaminifu?
God is looking for faithful people.
Mungu anatafuta watu ambao ni waaminifu,
And you'll be tested in this area with other people's possession.
na utajaribiwa katika eneo hili kwa mali za watu wengine.
But also you'll be tested in the little things.
Pia utajaribiwa katika vitu vidogo vidogo.
Now, you have just started your job.
Sasa umeanza ajira yako.
Many employers now,
Waajiri wengi siku hizi
they are hiring on volunteer basis.
wanaajiri watu ambao wamekuwa wakijitolea katika hizo ofisi.
We tell you, okay, you just start as a volunteer, then we'll see if you can, there will be a position, we can hire you.
Wanakuambia anza tu kama mtu unayejitolea, then tutakuangalia na kama kutakuwa na nafasi utapata ajira.
So you start as a volunteer,
Kwa hiyo unaanza kama mtu unayejitolea, hamna mshahara,
no salary, no what, but we are checking on you.
lakini tunakuangalia.
Go start following up.
Tukikuangalia mara kwa mara kabisa kwa kuzingatia.
Very serious. Then because you are a volunteer,
Na kwa sababu wewe ni mtu unayejitolea, unafanya kama unavyotaka
you do as you wish. And you are searching for a job.
na unatafuta kazi, hautafanikiwa.
You will not succeed with that. You have to be faithful with the little thing that you have.
Inabidi uwe mwaminifu katika vitu vidogo, katika hiyo nafasi ndogo.
With that little position, you are a clerk, you are a cleaner, you are the lowest level. Be faithful.
Wewe ni mtu wa usafi, ni karani, uko katika nafasi ya chini kabisa, kuwa mwaminifu.
Because who will give you big thing if you are not trustworthy with little things?
Kwa sababu nani atakuamini na vitu vikubwa kama huwezi kuaminika kwa vitu vidogo?
Another area that we are tested is with money.
Na eneo lingine ambalo utajaribiwa ni katika pesa.
Are you faithful with money?
Je, wewe ni mwaminifu katika pesa?
Help me to ask your neighbor.
Nisaidie kumuuliza jirani yako.
Are you faithful with money, my friend?
Je, ni mwaminifu kwa pesa?
Please ask him politely.
Tafadhali muulize kwa ustaarabu.
Yeah, we don't want war here in the house of God.
Hatutaki vita ndani ya nyumba ya Mungu.
Have you received the answers?
Umepokea majibu?
2 days ago, one lady, she was sharing with me a story
Siku mbili zilizopita, mwanamke mmoja alikuwa ananiambia mimi habari fulani
how she lost around more than 8 million
zaidi ya milioni 8
that she entrusted to a certain believer.
ambayo alimpa mwamini fulani.
They are doing certain business.
Walikuwa wanafanya biashara fulani.
So they agree maybe every week he She will bring a certain amount.
Walikubaliana kila wiki atamletea pesa kiasi fulani.
But that lady, she has remained with a testimony that she has once had that money.
Lakini huyo mwanamke Amebaki tu na ushuhuda kwamba aliwahi kuwa na hiyo pesa.
Because that unfaithful believer,
Kwa sababu yule mwamini ambaye si mwaminifu,
she ate that more than 8 million and even the profit himself.
Aliitumia ile pesa yote zaidi ya milioni 8 na hata faida.
And there are believers in the church.
Na kuna waamini ndani ya kanisa.
He said, she said, when you saw him preaching in church,
Alisema, ukimuona anahubiri kanisani, Anaruka.
he's jumping like that. Hallelujah! Hallelujah! But he's unfaithful with money.
Lakini Ni sio mwaminifu katika pesa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
There is a big, big challenge in this area.
Kuna changamoto kubwa sana katika hili eneo.
I know it's a struggle.
Na najua ni kitu ambacho watu wanapambana nacho sana.
Today, we have to pray.
Leo lazima tuombe.
God to help us.
Mungu atusaidie kwamba tuwe waaminifu na pesa zetu wenyewe na pesa za watu wengine.
That we be faithful with our own money and with other people's money. To be faithful.
Kuwa waaminifu.
We have to go back to God and tell God,
Lazima turudi kwa Mungu na kumwambia Mungu,
I have sinned against you.
Nimekosa mbele zako.
Help me, Lord.
Naomba unisaidie.
Teach me, Lord.
Nifundishe Bwana.
Myles Munroe once said,
Myles Munroe aliwahi kusema,
don't lend money to believers. Lend money to believers.
Usiwakopeshe waamini pesa,
But give what you can afford to lose.
lakini wape kile ambacho unaweza kupoteza.
Kweli tuishi hivi? We should refuse. Eti kuna mtu amesema hapana kwa kweli.
Tunakataa.
Hallelujah. Hapana kwa kweli.
Amen.
We refuse it in the mighty name of Jesus.
Tunakataa hiyo kwa jina la Yesu.
We will be faithful with other people's money.
Tutakuwa waaminifu na pesa za watu wengine.
Now, quickly in winding up,
Na tunapokamilisha,
let us see the reward of faithfulness.
tuangalie thawabu ya uaminifu.
Faithfulness attracts divine promotion.
Uaminifu inavutia kupandishwa juu kwa namna ya kimungu.
Attracts divine promotion.
Inavutia kupandishwa juu kwa namna ya kimungu.
Due to his faithfulness to his master, to his mistress,
Kwa sababu ya uaminifu wake kwa bwana wake, kwa mkeo wa bwana wake, kwa kiongozi wa gerezani
to prison warden, and to her fellow prisoners,
na kwa wafungwa wenzie,
God rewarded Joseph handsomely.
Mungu akampa zawadi au akambariki Yusufu kwa namna kubwa sana.
God gave Joseph success in everything.
Mungu akampa Yusufu mafanikio katika kila kitu.
In everything he did.
Katika kila kitu alichofanya.
In Potiphar's house and in prison.
Katika nyumba ya Potifa na hata kule gerezani.
And he was divinely promoted
Na akapandishwa kwa namna ya kimungu
in Potiphar's house and in prison as prisoners in charge.
na pia kule gerezani kama kiongozi wa wafungwa wenzie.
I know you are looking for promotion.
Ninajua unatafuta kupandishwa cheo.
You want God to uplift you.
Unataka Mungu akuinue.
You have gone to certain prophets.
Umeenda kwa baadhi ya manabii,
They have prophesied.
wamekutolea unabii.
Yes.
Ndio.
Other they have asked you,
Na wengine wamekuuliza, unatokea wapi?
where do you come from? I come from Songea.
Natokea Songea.
Now you have got to go back to Songea
Sasa unatakiwa urudi Songea
and bring the soil in your house.
ukalete udongo wa pale nyumbani kwenu, tutakuombea na utapandishwa cheo.
We will pray for you and you will be promoted. But I want to tell you, that's not the way God promotes people.
Lakini nataka nikwambie, hivyo sivyo Mungu anavyopandisha watu.
God promotes faithful people.
Mungu anapandisha cheo watu ambao ni waaminifu.
Tell your neighbor, the promotion you are looking for
Mwambie jirani, hiyo kupandisha cheo unapotafuta
is available if you are faithful.
uko kama wewe ni mwaminifu.
Second, the second reward, you will be favored.
Kitu cha pili, thawabu ya pili, utapendelewa, utapata kibali.
Favor. People, they are fasting,
Watu walikuwa wanafunga, wakifunga, wakimwomba Mungu kibali,
fasting, asking for favor. Lord, favor. Father, favor. Favor, favor.
kibali, kibali, lakini si waaminifu.
But they are not faithful. If you are faithful, you will receive favor like Joseph.
Kama ni mwaminifu, utapata kibali kama Yusufu.
Because of his faithfulness,
Kwa sababu ya uaminifu wake
he received favor in the eyes of Potiphar
akapata kibali mbele za macho ya Potifa
and in the eyes of prison warden.
na pia mbele za macho ya kiongozi wa gerezani.
Third,
Thawabu ya tatu,
faithfulness attracts faithfulness.
uaminifu huvutia uaminifu.
Tell your neighbor, faithfulness.
Mwambie jirani yako, uaminifu,
Faithful, mwambie ukiwa very serious. Faithfulness, my brother.
uaminifu ndugu yangu, uaminifu ndugu yangu,
Faithfulness, my brother. Attract faithfulness.
unavutia uaminifu,
So Lord, be faithful. God, yeah. Faithfulness.
uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Joseph's faithfulness
Uaminifu wa Yusufu
attracted God's faithfulness, Potiphar's faithfulness, prison warden faithfulness.
Uaminifu wa Yusufu ulivuta uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Potifa na uaminifu wa kiongozi wa kule gerezani.
Many people are not faithful.
Watu wengi si waaminifu
And they are looking for faithful spouse.
na wanatafuta wenza ambao ni waaminifu.
Because I'm speaking to youth here,
Kwa sababu nazungumza na vijana,
let me speak on this thing.
ngoja nizungumzie kuhusu hili.
If you are faithful,
Kama wewe ni mwaminifu,
God will give you a faithful spouse.
Mungu atakupa mwenza ambaye ni mwaminifu.
But make sure you are faithful.
Lakini hakikisha wewe mwenyewe ni mwaminifu.
Sometimes back,
Kipindi cha huko nyuma tulisikia habari fulani juu ya watu fulani wawili ambao wameoana, wameokoka, wamejaa Roho Mtakatifu,
we had a story of a certain couple born again, filled with the Spirit, praising and worshiping God.
wakimsifu na kumtukuza Mungu.
But in their relationship,
Lakini katika yale mahusiano yao
it seems they were not faithful.
inaonekana hawakuwa waaminifu.
So these people decided to get married.
Kwa hiyo hawa watu wakaamua kuoana,
And we heard some few days in honeymoon,
na tukasikia baada ya siku kadhaa wakiwa kule Fungate wakaanza kugombana.
they started fighting. When people heard about that story,
Watu waliposikia hiyo habari wakauliza,
they started asking, brother so and so and that sister, what happened?
wewe nini kimetokea?
What happened?
Nini kimetokea?
Why are they becoming like unbeliever? How can you fight in honeymoon?
Kwa nini wanakuwa kama watu ambao sio waamini? Wanagombanaje huko Fungate,
In sacred place.
mahali patakatifu?
Uh-huh. Hallelujah. How can you, Pastor Henry? How can we? Eh? Our honeymoon was very long. And throughout that time, I had switched off my phone because we didn't know each other.
Haleluya,
So that was the time.
haleluya, amen.
Faithfulness. Faithfulness.
Uaminifu, haleluya.
Hallelujah. I was not reachable for many, many weeks.
Sikuwa napatikana wiki kadhaa,
We were on very serious business.
tulikuwa kwenye kazi.
Hallelujah. I didn't intend to speak about this.
Haleluya. Sikupanga kuzungumzia hili.
I know Holy Spirit is communicating something here.
Ninajua Roho Mtakatifu anawasilisha kitu, kwa sababu tumeomba.
Because we have prayed. So don't take it as a joke.
Usichukulie tu kama masihara,
It is very serious because we are living in a wicked world.
ni serious, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa uovu.
People, they are going to the altar with fake faces.
Watu wanaenda madhabahuni wakiwa na sura ambazo ni za uongo, wameshamdanganya Mungu wao.
They have cheated on their God. Then, after some times about that couple,
Halafu tukirudi kwa wale watu waliooana, baada ya muda
God exposed them.
Mungu akaweka mambo yao wazi, tukagundua kwamba hawakuwa waaminifu katika mahusiano yao.
We realized that they were not faithful in their relationship. Yes, not in their relationship. They are not faithful before God because, yeah, yes, because of sexual immorality.
Hawakuwa waaminifu mbele za Mungu kwa sababu ya zinaa.
They did sex before marriage.
Walijihusisha na ngono kabla ya ndoa na wakaenda madhabahuni
And they went to the altar appearing as holy people of God.
kama watu watakatifu
They are worshiping God. Don't cheat God.
wakimwabudu.
Young people, young people, don't cheat God.
Msimdanganye Mungu,
God is God.
msimdanganye Mungu. Mungu ni Mungu.
Your pastors cannot see you.
Wachungaji wenu hawawezi kuwaona, Wazazi wenu hawawezi kuwaona, lakini Mungu anakuona.
Your parents Cannot see you, but God sees you. Be faithful.
Kuwa mwaminifu, kwa sababu hawakuwa waaminifu.
Because they were not faithful. Now they are fighting now and then, now, because they were not faithful.
Sasa wanaishia kugombana mara zote.
They have opened a wrong door to their relationship.
Wamefungua mlango ambao sio sahihi kwenye mahusiano yao.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Turn to your neighbor, tell him with a calm face, with a calm face.
Mwambie jirani yako, geukia jirani yako ukiwa na uso uliotulia.
Be faithful, my sister.
Kuwa mwaminifu ndugu yangu, kuwa mwaminifu ndugu yangu.
Be faithful, my sister. Hallelujah.
Haleluya.
Last, faithful, it will make your dream to come true.
Mwisho, uaminifu utafanya ndoto zako zije kuwa halisi.
I work with youth so many times.
Ninafanya kazi na vijana mara nyingi.
Youth, they have big dreams.
Vijana wana ndoto kubwa sana.
Sometimes they can tell you some things, their dreams.
Wanaweza kukwambia baadhi ya ndoto zao, unabaki unashangaa.
And you are, hey, in this world you can do this?
Katika ulimwengu huu unaweza kufanya hivi?
Oh, okay. Because you are a pastor, you can, yes.
Kwa sababu ni mchungaji sasa.
With God, everything is possible.
Ndani ya Mungu chochote kinawezekana.
Your dream, that's your big dream that you have.
Hiyo ndoto kubwa ulionayo.
You want to become a big pastor
Unataka kuwa mchungaji mkubwa sana.
with a church like Benjamin Mkapa Stadium.
Ukiwa na kanisa kama la ule uwanja wa Mkapa.
God bless you so much. That is the people that we are looking for.
Mungu akubariki sana, na hao ndio watu tunaowatafuta.
That will be possible if you are faithful.
Hiyo inawezekana ukiwa mwaminifu.
You want to become the top, top, top star gospel singer.
Unataka kuwa mwimbaji mkubwa sana wa Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
That dream will be in reality if you are faithful.
Hiyo ndoto itakuwa halisi kama ukiwa mwaminifu.
Joseph.
Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
His dream,
Ndoto yake
seeing his family bowing before him.
kuona familia yake ikimuinamia.
When you read Genesis 42 verse 6,
Ukisoma Mwanzo sura 42, sura 42 mstari wa 6,
Genesis 42 verse 6, 6b.
mstari ule wa 6b
And Joseph's brothers came and bowed to the ground in front of him.
inasema, nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake.
His dream became a reality.
Ndoto yake ikawa halisi.
What dream do you have?
Ndoto gani ulionayo?
Who do you want to become?
Unataka kuwa nani?
You want to become a big CEO?
Unataka kuwa kiongozi, mkurugenzi mkubwa, mtu mfanyabiashara mkubwa mwenye mafanikio?
Successful businessman? You want to graduate with 5 GPA?
Unataka kuhitimu na GPA ya 5?
I want to tell you, it is possible.
Nataka nikuambie, inawezekana.
Just be faithful.
Kuwa tu mwaminifu
Regardless of the prevailing circumstance.
bila kujali hali ulionayo sasa hivi.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Be faithful.
Kuwa mwaminifu.
Stick to God's standards.
Baki katika viwango vya Mungu.
Stick to God's standards.
Baki katika viwango vya Mungu.
Hallelujah. You will be promoted.
Haleluya. Utapandishwa juu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
Because our God, He is faithful. Hallelujah.
Haleluya.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
This morning, this afternoon, God is looking for people who will say, God, in this world, there are a lot of temptation and tests.
Asubuhi ya mchana wa leo, Mungu anatafuta watu ambao watasema, Mungu, katika ulimwengu huu kuna majaribu mengi, siwezi peke yangu, nisaidie Bwana, nataka kuwa mwaminifu, nataka nijitoe kwako, nataka kuwa mwaminifu.
I cannot do it my own. Help me, Lord. I want to be faithful. I want to commit to you. I want to be faithful. If you are here and you want to commit to your God, God, from today onward, it's you only.
Kama uko hapa na unataka kujitoa kwa Mungu wako, kwamba Mungu, kuanzia leo ni wewe tu, ni ajenda yako pekee.
It's your agenda only. When I was a young lady like you, a youth like you,
Nilipokuwa binti kama wewe, nilikuwa kijana kama wewe, nilifika mahali nikasema, Mungu, kuanzia leo ni wewe peke yako.
I reached a point. I say, God, from now on, it's you only. Whether the spouse will come or not, God, I'll stick with you.
Mwenza aje au asije, Mungu nitabaki na wewe.
God, your agenda is very important than anything.
Mungu, ajenda yako ni ya muhimu kuliko kitu chochote.
Come, let us pray.
Njoo tuombe.
Give your commitment to your God.
Jitoe kwa Mungu,
That God, I want to be faithful.
kwamba Mungu, nataka kuwa mwaminifu.
Faithful to you.
Mwaminifu kwako, kwa watu wengine, mali za watu wengine,
Faithful to other people's possessions.
Kwa pesa, Kwa vitu vidogo vidogo.
Faith to little things. God help me.
Mungu nisaidie,
Because I know it is not easy.
Kwa sababu najua si rahisi.
Just come.
Njoo tu.
Come as you are. As you are. As you are. Come as you are. As you are. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Be faithful to God.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Don't look to the left, to the right.
Usiangalie kushoto.